Kuliko Harmonize. Yaani wananchi wanasikia mbunge wa Harmonize anajitapa alimpiga mbunge wenu. Kwa kwanza wananchi wanaanza kuvuta picha, mbunge wetu ni dhaifu, anadundwa na Harmonize. Yaani ndio pointi. Kwa sababu gani? Mambo ya kutotoa comment kuhusu wasanii. So kuna vitu kiukweli mimi nilivyosikiliza interview ya Baba Levo, mimi nikasema Baba Levo kuna vitu achana navyo tu kabisa. Mambo ya kuongelea kina Harmonize, kuongelea Pande, Diamond, Diamond, ndo Diamond, yes, si tunajua hivyo. Lakini wewe achana navyo, waache wenyewe kama wasanii wanabishana kama wasanii, acha wabishane kama wasanii. Lakini level ya mheshimiwa kujiingiza kwenye maugomvi ya wasanii ni too risky, my brother. Yaani leo utapewa uongozi ambao utakuja kuongoza hawa wasanii, Harmonize hawezi kukusikiliza kamwe, hawezi kukuelewa kamwe, na asipokuelewa manake kwenye swala la uongozi umefeli. Yaani hata kuelewa, sio yeye tu, wengi hawatakuelewa kwa sababu ya masuala ya kutoa comment kuhusu wa vijana. Mfano mzuri, mwangalie Babu Tale. Huwezi kumuona Babu Tale anatoa comment kuhusu maugomvi ya wasanii tena tena. Kwa nini hatoi? Anajua nafasi yake. Mara pap kawa naibu waziri, utakuja kuficha wapi sura yako? Utamuongoza vipi Harmonize na wasanii wengine ambao wanahisi unawavunjia heshima? So kwangu ni maoni yangu, kwangu my brother Baba Levo, mheshimiwa, wewe ni kakaangu tena mheshimiwa kiongozi wangu. So maana yake mimi naongea tu kama mdogo wako, kuna vitu ili sisi tunajisikia vibaya kwangu mimi, lakini ya kwangu ni hayo kuhusiana na hicho ambacho kilikuwa kinaendelea leo. Recap na Mando Jumatatu ya leo, nafikiri tukutane kwenye Recap na Mando siku ya Ijumaa. Mimi ni Mando, nyuma ya kamera ni mwanangu anaitwa Samir. Ciao.
Recap na Mando, jiji lina.